Umempatia malazi.
Marasi? Niweke wazi, kitu gani unamaanisha haswa?
Umempatia ukimwi.
Yaani mimi nimempa ukimwi Nurati?
Ushauri wangu, nenda hospitali kaanze vipimo ili uanze kutumia dawa. Na kingine nilo, usisahau kumuomba Mungu wako.
Sauda, Sauda.
Mume wangu, naomba unisamehe. Najua kama nimefanya madudu mengi sana, ni shetani tu alinipitia. Naomba unisamehe sana. Suzi amenifukuza, sina pa kwenda, mtaani watu wananicheka.
Umesema nini? Mimi ni mume wako wewe? Tangu lini mimi nikawa mume wa nyoka kama wewe? Sairata, umepata wapi ujasiri wa kukanyaga sakafu ya nyumba kama hii? Baada ya kila kitu ulichomfanyia binti yangu Zaina pamoja na mimi mwenyewe.
Okana, najua kama nimekosea, basi naomba unitazame hata kwa jicho la huruma tu. Mimi ni mke wa miaka mingi, usiniache nipite nazalilika barabarani, nitakufa na njaa. Basi nifanye hata kuwa mfanyakazi wa ndani, Ni hata napika, nafanya usafi, nitakuwa nafanya kila kitu.
Toka. Toka kabla sijapoteza uvumilivu wangu Sairata. Unazungumzia undugu na mimi? Unazungumzia mke? Wewe haukuwa mke katika maisha yangu Sairata, bali wewe ulikuwa adui ndani ya shuka langu mimi.
Okana, naomba unisamehe. Naomba nisamehe mume wangu, tarudia tena. Nisamehe baba.
Hapa sio dampo la taka Sairata. Na kuomba toka nje. Huna nafasi katika maisha yangu. Huna nafasi katika miradi yangu. Na huna nafasi tena katika moyo wangu. Na kuomba ondoka Sairata kwa amani tu. Endapo kama ukiendelea kuonekana tena katika maeneo haya, nitaita polisi ili waende wakakuweke sehemu ambayo unastahili wewe kuwa. Ondoka!
Mjomba, mimi ningekushauri tu urudi kwa mume wako, kwa sababu kila nikisikiliza maelezo yako sioni kama yanatosha kabisa ya wewe kumkimbia mume wako. Unajua mjomba, ndoa ni kitu kikubwa sana, akiachwi hivyo holela holela. Ndoa inabidi kama unataka kumwacha mtu ufuate sheria na taratibu. Haya, umekuja hapa bila talaka, wewe unafikiri huko mume wako anatufikiriaje sisi? Alafu mimi sidhani kama mume wako anaweza akawa kichaa, kwa sababu Mungu kila mtu kamuumba kwa karama yake. Mimi na imani tu atabadilika na atakuwa vile unavyotaka wewe. Kingine nataka nikufundishe, unapokubali kuingia kwenye ndoa, basi unakuwa umekubaliana na kila kitu, shida na raha. Sasa kwa nini raha mle pamoja afu shida umkimbie eh? Nakushauri rudi kwa mume wako.
Yaani mjomba, mimi sikupingi wala siko mbali na wewe, Mimi mwenyewe mume wangu nimemkumbuka, yaani nimemkumbuka sana. Lakini mjomba, nakaaje kwenye nyumba ambayo kila tatizo litakalotokea mimi ndo sababu? Nyumba yao imeuzwa, bado mimi naambiwa ndo sababu. Sihusiki, ila naambiwa mimi ndo sababu ya nyumba yao kuuzwa. Tano, kila tatizo litakalotokea mule ndani, mimi mke wake ndo sababu. Hiyo amani naitoa wapi mjomba, ya kuendelea kuvumilia? Navumilia nini kwanza?
Majaribu kwa binadamu ni mtaji. Huwezi kujua Mungu kawaandikia nini na kwa nini anawapitisha katika hayo majaribu. Nakushauri tena, rudi kwa mume wako.
Hapa ndipo nilipoishia mimi Sailata, niliyekuwa na watetemesha wakina Zena, niliyekuwa mama mwenye nyumba kwenye lile jumba la Ukana. Ina maana unataka kuniua na kiu, si ndio? Masaa yote unatumia kwenda kufuata maji tu, yaani muda wote wewe unafuata maji. Sasa hayo maji kunywa mwenyewe, maana wewe unataka kuniua mimi na kiu. Kunywa wewe ili uendelee kupata uhai. Shoga yangu, upo nyumbani kweli leo?
Ndiyo, nipo nyumbani na kuandalia kahawa hapa. Kwani vipi?
Ah, shoga yangu, acha tu nikupe hongera, maana huyo mganga wako ulompata Tilipui ni kiboko, mimi mwenyewe sijawahi iona. Maana hujaona kilichotokea hapa. Nimekosea tamaa, tamaa imenifikisha hapa. Nilimdharau mume wangu aliyenistahimili miaka yote, nikamfuata Suzi aliyekuwa anacheka na mimi kwa sababu mifuko yangu imejaa. Sasa mifuko imetoboka na Suzi ananiona kama takataka. Mzidori amepotea, Suzi amenikataa, mume amefunga mlango. Aya, sasa mimi ni nani tena hapa duniani? Natamani ningeweza kurudisha muda nyuma ili nisingeisikiliza sauti ya shetani. Ona sasa najuta, ama kweli majuto ni mjukuu, na sasa nimeishia na mjukuu wa kilema.
Kijana.
Nani? Mimi?
Ndiyo wewe. Nakuomba unisogelee mara moja. Nilivyopishana na wewe, harufu yote ya matatizo yako nimeyasikia.
Matatizo? Matatizo gani?
Kuna muda mwingine tunapitia matatizo ili tuweze kujifunza. Na ujui Mungu anakupitisha kwenye njia hiyo, ujue ana maana gani.
Unajua sijakuelewa. Unamaanisha nini kuzungumza maneno kama hayo?
Kuna muda mapenzi yanaleta furaha na kuna muda mapenzi yanaleta huzuni. Ila kwako wewe huzuni imekuwa furaha.
Hebu sikiza dada yangu. Unajua unanichanganya. Ni bora tuende straight mradi nipate kukuelewa. Lakini unavyonifunga funga mimi nashindwa kukuelewa. Kuna shida gani?
Kuna binti ulikuwa unampenda, anaitwa Nurati. Lakini yeye alikuwa hakupendi kwa sababu ya ulevi wako. Na hicho ndo kilichokuokoa. Kuna wengine wanalia kwa sababu ya mapenzi. Bahati yako, ungekuwa kwenye mstari wa kifo.
Tanu, nadhani hapa ndio njia zetu zinapogawanyika kwa leo. Lakini kabla sijaondoka, natamani nikwambie jambo moja. Ndugu yangu, hakikisha hiyo dawa uende ukaimwagie kwenye kaburi kikweli kweli. Hakikisha ahadi ya Shazad unaitimiza, kwa sababu tumehangaika sana, lakini sasa hilo ndio hitimisho letu. Kafanye kazi kaka. Huyu asije karudisha mambo nyuma huyu. Maana akili zake kama ninavyozijua. Sasa kajua enda makaburini, kumbe akaenda kufanya mambo anayojua yeye. Ukifanya masihala, huu ndio utakuwa mchezo wa nyuma geuka. Wa kwanza anakuwa mbele, wa mbele anakuwa nyuma. Ee Mungu wangu wewe, tubarikie tusirudie yale yaliyopita. Maana sivyo inakuwa mbwedo mbwedo. Huu mbwedo mbwedo kweli.
Ba mdogo huyo.
Wow, jamani mwanangu Zena huyo.
Safi ba mdogo, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Afu sasa hivi nakuona na nawili kweli.
Wacha wewe. Sasa hivi acha ninawili tu kwa sababu pombe nimeacha. Sina matatizo aina yoyote yale. Na ndio maana naona kishavu kidogo kinanitoka.
Na kweli ba mdogo, achana kabisa na hizo pombe maana hazifai.
Nimeshaacha mwanangu. Alafu hivi baba yako nimemkuta kweli?
Ndiyo, baba yupo ndani.
Kweli?
Karibu.
Asante.
Leo ni siku ya 6 sasa. Sijala.
Pole sana. Pole sana. Usijali. Nyanyuka twende. Nyanyuka. Twende. Nisaidie basi.
Nilimfanyia ukatili yule mwanamke alinifungulia milango. Kwa tamaa zangu nikamuua. Ee Mungu, naomba unisamehe. Ona sasa. Sauda, mbona unanitazama hivyo? Unataka begi langu? Eh? Unataka begi langu? Haya, chukua. Chukua sasa. Chukua.
Chukua bwana. Mimi ndio Malkia wa Wakana, Sauda. Mimi ndio niliyeshinda. Ningoje nakuja. Mimi ndio nimeshinda, ningoje. Ningoje bwana.
Samahani sana mama yangu, kiukweli najisikia vibaya sana, lakini nimeona nisikupe shida. Mama, najua sio vizuri kukwambia, lakini mama, naomba unisamehe sana, nisamehe wewe pamoja na kaka yangu. Mama, kuna kijana nilikuwa natembea naye, na wewe kijana amenipa maradhi makubwa sana. Nimeenda kupima mama, nimeambiwa nina maambukizo ya virusi, yaani nina VVU mama. Kwa hiyo mama, naomba nikafie mbali, siwezi tena kurudi hapa nyumbani, labda urudi mwili wangu tu mama. Naomba nisamehe sana mama yangu, niombe msamaha kwa kaka pia na wewe. Naomba nisamehe mama, naomba usiendelee kunitafuta, endelea tu na maisha yako.
Habari ndugu jamaa na marafiki, asanteni sana kwa sapoti yenu toka tumeanza Mkoba wa Mama mpaka mwisho wa Mkoba wa Mama. Mko na sisi, tunafurahia uwepo wenu. Mimi kama mimi napenda kuwakaribisha kuwa kuna tamthilia mpya itakayoanza kuruka hivi karibuni kwenye channel ya Tano Plus. Usikose kuangalia hiyo tamthilia, inaitwa Siri ya Mtungi. Ni bonge moja la filamu. Unakosaje kimfano, ikiwemo na mimi nimo. Oya.
Na nafanya hivi kwa sababu nakupenda sana na nahitaji kukuoa.
Siri, siri yo.
Siri ya mtungi baba yo.
Siri, siri yo.
Siri ya mtungi mama yo.
Ina mambo mengi siri. Wende kwenye siri, siri yo.
Siri ya mtungi mama yo.
Siri, siri, siri.
Sauda, Sauda, Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede.